Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ahbabi, tunamshukuru Mungu subhanahu kutuwezesha kuswali swala isha jamaatan, kisha tukapata swala ya tarawih. Hii ni shukurani kubwa tufaa tumrejeshee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo nataka nitoe bishara kwa mama zetu na dada zetu wanaotusikiliza kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi kubwa sana ndani ya majumba kwa kutupikia, kutuandalia vizuri vyakula aina tofauti tofauti. Mtu anafanya hivyo si kwa lengo lingine zaidi tu ya kumridhisha mume wake na kuridhisha watoto wake au ndugu zake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atawalipa pepo fi dunya wal akhirah. Hata kama waume zenu hawawapatii shukurani kwa kuwa mmezoeleka ni watu wa kawaida tu ndani ya nyumba yenu ni kupika na kufua na mengineo, lakini mwafaa mupewe shukurani kubwa sana sana sana, na ikizidi pia mupewe zawadi nono kwa namna mnavyofanya hivi. Siku moja mkiamua nyinyi kwamba mtu aendelee kufunga na akija magharibi nyumbani hakuna kitu, hapo ndipo neema itakumbukwa kwamba nilikuwa na mke ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa siku hii tukufu ya Ijumaa iliyoingia usiku wake na mwezi huu mtukufu mwema wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, Allah awalipe janna. Leo duniani mtume mazuri na kesho muende mustarehe pamoja na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bishara ya pili ninayowapa mama zangu pamoja na dada zangu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaacha nyuma. Mtume amewafadhilisha katika kila sehemu, amewaweka mbele na akawavutieni pepo yenu kwamba iko karibu sana pindi mtakapotekeleza mambo haya manne. Mambo manne tu, mama yangu unanisikiliza, dada yangu unanisikiliza, mambo manne pekee Mtume amekwambia wewe ukiyafanya, Mungu siku ya Kiyama yuwakufungulia milango minane ya pepo, akakwambia chagua ni mlango gani wewe wataka kuingia. Sio ingia mlango huu, chagua mwenyewe na roho yako. Kama vile unavyochagua buibui la Idi, ndivyo utakavyokuchagua mlango wa pepo, milango minane, uchague ule mlango unaotaka. Mambo haya manne hebu yashike. Yaweza kuwa unao mawili, mawili hauna, basi jaliza. Yaweza kuwa unao matatu, kuna moja hulifanyii kazi, basi lijaze. Na yaweza kuwa una moja, matatu hauna, au hauna kabisa, haya tunayoyataja. Kwa hiyo hii ndio pepo yako. Ukiona una uzito, basi jua shetani amekukalia kwa mbele ili wewe usifikie pepo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema pepo ya mwanamke, hadithi imepokewa na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf huyu ni katika asharatul mubashirina bil janna, katika watu 10 Mtume aliowabashiria pepo kabla hawajafa, huyu ni mmoja, na alikuwa ni mwanabiashara mkubwa sana. Mtume alipounganisha Answari na Muhajirina, huyu alipata Mwenzake Answari akamwambia, mimi kwa yale mapenzi Mtume alivyowajenga, akamwambia mimi nina wake wawili, chagua mmoja nikuachie wewe muoe. Nina shamba mbili, chagua shamba moja nikupe. Abdurrahmani akamwambia mimi tu naomba unielekeze soko liko wapi, mimi najua namna kutafuta pesa. Na akawa tajiri mkubwa katika zama za Uislamu, na Mtume akambashiria pepo kabla hajafa. Huyu ndiye ameipokea hii hadithi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke anaposwali swala zake tano. Na swala tano hapo zinazokusudiwa ni almaktubatil khamsa, ni zile sala za faradhi, sio tarawehe. Swala za faradhi zenyewe kila siku, asubuhi, adhuhuri, asri, maghrib, isha. Mwanamke atakaposwali swala zake hizi tano, la kwanza, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake. Mwezi unaokusudiwa ni Ramadhan. Ramadhan. Lakini Ramadhani tunatoa ile ghaira ayyamul haid, tunatoa zile siku ambazo kwamba yeye yuko kwenye ada yake, zile analipizia. So akilipiza tunarudi mwezi unakuwa idadi ni ile ile. Kwa hiyo kusudio wasamat shahraha, na afunge mwezi wake, ukusudiwa mwezi wake wa Ramadhani huu ambao yeye uko ndani, ukaufunga yaqinan kisawa sawa zake. Jambo la pili. Jambo la tatu akasema wahafadhat farjaha, na akahifadhi uchi wake, ukawa uchi wake ameuhifadhi. Ahsanat, ameusitiri, hagusi yoyote isipokuwa yule wa halali wake. Jambo la nne, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Qila laha, Mtume asema ataambiwa huyo mwanamke, qila laha, ataambiwa siku hiyo ya Kiyama, udkhulil jannata, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wowote ambao wewe wautaka kuingia. Mambo haya manne yakipatikaniwa, na haya manne ili mwanamke aweze kufaulu, lazima baba pia asimame pambizoni. Na akifaulu mama kwa matano haya, ujue wamefaulu watoto wako wa kike kwa matano haya. Na wewe baba ukiwa umeimarika ukawa ni mwalimu, familia yako mzima una uhakika mtaingia peponi kwa mlango wote mnaotaka. Kwanza ni swala. Swala huvuta baraka ndani ya nyumba. Swala ndio humleta mja na Mola wake wakawa karibu, ni swala. Leo ikiwa wewe huamki alfajiri, utamwamsha mke wako aswali? Ni ngumu. Na mwanamke wallahi ni mtu hatari. Mwanamke anaposhika jambo, yeye ndiye anaweza kuwa mwalimu ndani ya nyumba, akakuinua, mume wangu, alfajiri imeingia. Wangapi walionyorosha wake zao, lakini kwa maneno, sio kunyorosha kwa makonde. Kwa maneno mazuri. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuambia, waashiruhunna bilma'ruf, twendeni nao kwa wema, sio nguvu, sio mapigano, kwa wema. Tunasema mwanamke ni kama ubavu uliopotoka, ukijaribu kunyorosha kwa nguvu utauvunja. Kwa hiyo waashiruhunna bilma'ruf, Twendeni nao kwa wema, twendeni na wao kwa kujua. Wakati mwingine kosa linakuwa ni lake, inabidi wewe uungame, useme mimi ndio nimkosa, ili yaishe. Akiswali swala zake tano mama huyu, na akafunga mwezi wake huu ambao uko ndani wa Ramadhani, kisha akahifadhi uchi wake, kama hajaolewa akauhifadhi mpaka aolewe, na aliyekuwa ameolewa basi ahifadhi, ajue kwamba hii ya mtu mmoja. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Usiende, nimekwambia usiende, basi sawa, usiende. Kumtii ni jambo zuri sana. Sasa jiangalie mama yangu, ni mangapi katika haya wewe hauna? Yaweza kuwa waswali, wafunga mwezi wako wa Ramadhani, wasitiri uchi wako, lakini humtii mume wako, likawa ni tatizo kubwa. Mume ametoka kazini, akija nyumbani hauko, piga simu kwa wapi? Nimekwenda town mara moja, bila ya ruhusa, bila ya kujua. Ni hatari. Hii ndiyo pepo ya mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameileta karibu kwa mambo manne tu: swala zake tano, mwezi wake wa Ramadhani, asitiri uchi wake na amtii mume wake. Mungu atamwambia siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango unaotaka katika milango minane. Mwenyezi Mungu awajalie ya Rabbal Alamin. Allah waondolee uzito ya Rabbal Alamin katika kufuata amri zake, kusimamisha swala zake, kufunga mwezi wake, kuhifadhi uchi wake na kumtii mume wake. Allah awafanyie sahali kwa siku hii tukufu, usiku wa Ijumaa na mwezi huu mtukufu wa cheo ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awakubalie dua zao na awape hajati zao wanazoziomba, ambayo kwamba ameolewa, Mwenyezi Mungu ampe utulivu kwenye ndoa yake. Yule ambaye ndoa yake ina misukosuko, mwezi mtukufu, siku hii njema, Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yake iwe itakuwa ni baridi kama moto wa Nabii Allah Ibrahim ulivyokuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yoyote yule ambaye kwamba ni mjane hajaolewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtolee riziki yake na yeye aolewe. Na wale ambao ni mabinti, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awafanyie wapesi, awaletee waume wa maana wenye kumjua Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao wanasoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie taisiri, awafungulie vifua vyao, awafungue akili zao, ili waweze kuwa ni wanawake wanaohitajika katika jamii yetu ambao kwamba ya kesho. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma afina wahfazna waltuf bina wal muslimin sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alayna wa ala kaffati al-muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin.
Hii ni An-Nisaa TV.